Hongera kwa shughuli nzima ya leo.
Hongera nawe.
Okay. Nyinyi kama Wasafi, wasanii ambao mmeteuliwa kuwaelimisha vijana kuhusiana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, mmepanga kutumia mbinu gani katika kuhakikisha hili linatimia?
Mbinu tutazizungumza na nyingi zitakuwa zinaonekana kuliko za kusema. Unajua watu wanaosema wanakuwa ni waongo tu, ila tunaamini kama watu tulivyobadilisha kwenye mziki, tulivyobadilisha katika tasnia tofauti tofauti tunazoshiriki, na katika Swahili pia tutaweka ushawishi mkubwa na kuisaidia serikali TACAIDS kuhakikisha kama tunabadilisha na tunadhibiti maambukizi dhidi ya virusi vya UKIMWI. Maambukizi mapya, matumizi sahihi ya kinga, lakini pia vijana kuwa na afya bora.
Okay, kwa kuanzia hapa kwanza kwa kijana ambaye anakuangalia yuko nyumbani sasa hivi ambaye hana uelewa juu ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI, unataka kumwambia nini?
Nimwambie tu kwamba virusi vya UKIMWI vipo na lazima ukiwa kama kijana usikubali kushawishika tu kupuuzia, usipuuzie, zingatia. Kuna namna sahihi ya kujikinga, kutumia kinga. Licha hivyo pia kuto kushare vitu vyenye ncha kali na mambo mbalimbali. So tusipuuze kuona tu ni maneno tu yanakuja. Hapana, ni vitu ambavyo vipo na tuvizingatie.